Mpaka hadi kufika Jumapili ya leo ni muda mrefu, ni muda wa siku 7 bila kuonana.
It's been a long time since we met, since last Sunday till now.
Na Mungu ametutendea maajabu, wengine wamepoteza majina, wengine wamelazwa hospitalini na wengine wapo mahututi.
God did a lot of things. There's some in the hospital, there's some who's already dead.
Lakini sasa sisi ambao tumefikia leo tupo hai na tupo salama, lazima tumshukuru Mungu.
For us who are here, we're all healthy, so we need to get to thank God.
Na ushuhuda wangu nitausindikiza na wimbo wa namba 101.
And I am going to thank God with a song in the Book of Salvation.
Wale ambao wamejua wimbo huu lazima wanisaidie.
For those who know the song, they can also sing along with me.
E mlinzi twauliza, Yesu atakuja lini? Asubuhi ya Sayuni ni karibu, tuambie. Msafiri yainua macho yako angalia, asubuhi ni karibu, usimame, usimame. Asubuhi ni karibu, usimame, usimame. Siku ya Sabato ya milele ni karibu, na dalili zake Yesu hapo itaonekana, na rohoni tunaona nzuri ya ahadi, asubuhi ni karibu, na ahadi zatimizwa. Asubuhi ni karibu, na ahadi zatimizwa. Katika Yerusalemu, mji mpya wa mbinguni, Yesu atatumiliki kwa upendo na amani. Baragumu italia na tutaisikia. Yesu ni karibu sana kutukaribisha kwake. Yesu ni karibu sana kutukaribisha kwake. Katika Yerusalemu, mji mpya wa mbinguni, Yesu atatumiliki kwa upendo na amani. Baragumu italia na tutaisikia. Yesu ni karibu sana kutukaribisha kwake. Yesu ni karibu sana kutukaribisha kwake. Bwana asifiwe.
Amena.
Karibu mchungaji wangu.
Bwana apewe sifa.
Amena.
Jamani, kama mjui siri ya kumsifu Mungu, muwe mnauliza. Kuna siri kubwa kabisa kumshukuru Mungu.
If there's people who don't know the secret to praise God, you need to ask.
Kipindi hiki cha furaha, kwa sababu unamshukuru Mungu na yeye atakuona ambapo unamshukuru utapata mambo mazuri sana kwa Mungu.
If God sees that you're praising Him, you're going to have a very good life.
Bila kuzama nitaimba wimbo wa 36 katika nyimbo za wokovu.
And to thank God, I'm also going to sing a song in the Book of Salvation.
Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka kumsifu. Haleluya, haleluya, nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni mnara. Haleluya, haleluya, nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake Yesu ni mnara. Kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa wokovu, nisitoke kamwe hapa kumwimbia Mwokozi. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni mnara. Ni habari za neema, kupasha watu zote, muhubiri neno hilo, ufikishe nchi zote. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni mnara. Yesu siku nitakufa na maisha ni tayari, nichukue kwa nguvu penye raha ya milele. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake Yesu ni mnara. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kushuhudia munaachia wazee. Mungu anapenda mtu wa kumshukuru kila siku.
God wants a person who's going to thank him because he do good things for all of us.
Anawatendea mambo mengi Mungu. Amekuepushia na magari na ajali, lakini unakaa kimya tu.
He prevented a lot of stuff to happen to you, but you're right there quiet.
Hata nyumbani kwako,
Even at your home,
mume na mke, mtu anapenda kushukuru.
husband and wife, thank God.
Ukitendewa mambo mazuri na mke wako, shukuru.
If your wife does something good to you, you have to thank.
Tendewa kitu kizuri na mume wako na mke wako, shukuru.
You have to thank when somebody does something good.
Kifu Mungu wetu anatutendea mambo mengi, tukose kushukuru.
And God does a lot of things for us, but why are we not thankful?
Tuwe na moyo wa kushukuru kila wiki.
We have to thank God every week.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika kipindi cha kuweza kusikia injili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Karibu nyimbo za kwaya.
So we come to a point where we're going to listen to our choir. We welcome Glory to God Choir to come up front and give us one song.
Tumeruka kipindi hiki sababu hakuna maandalizi leo. Karibu kwaya.
Mcheze na kumsifu. Yes. Yes.
Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana.
I want all of us to stand up
Tuingie katika kipindi cha sifa na maabudu.
so we can get to praise and worship our God.
Wale walioandaliwa ile kundi la sifa na maabudu tunaomba wakaribie
So we invite the team of praise and worship to come up front.
na tujue ni nyimbo mbili, sifa na maabudu, nyimbo wa sifa na nyimbo wa maabudu. Karibu.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, yes.
Najua kila mmoja wetu anayo matatizo hapa, lakini kitu moja kwa kwamba mchana leo, yeye ni Mungu anayepunguza watu machozi wakati apendaye yeye mwenyewe. Utamupa huyu Mungu nini kwa ulinda anayolinda maisha yako? Analinda familia yako kwa neema tu. Tazama, waliokufa ni wengi, tena
Your name is above all names. Our protector, our fighter. Lord, we thank you this afternoon. We praise and we glorify your name. We come together with the angels and the 24 elders, Lord in heaven, to praise and glorify your name, to exalt your name, to exalt your name, to exalt your name in the mighty name of Jesus, for the miracles that you are performing, that you are doing in our lives each and every day. For everything that you are doing in our lives, Lord, it's countless. We can't count your blessing. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mtulize watoto na mashemashi mfanye sasa kazi yenu. Tunafika muda wa kusikia neno la Mungu.
We've come to a step where we're going to listen to the Word of God.
Kwa hiyo tunasema karibu mhubiri wetu wa leo.
So we're going to invite our sermon of today. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Dera, tunakuhitaji kumbele kwa ajili ya utafsiri.